Kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka Ncard kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo nataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPB ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIPB akaruka ipap kwa mashabiki pale. Ile ni VIPB ile. Kwa wanangu wa VIPB sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine new version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Takuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni.
Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwanayanga mwenzako, ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wanayanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wanayanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Napata maoni hapa kutoka Rufiji, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapo, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii nalizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndio wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndio wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake.